Siku mbili tatu zilizopita, Mheshimiwa Rais William Ruto alikuwa na kikao cha usiku mpaka saa 6 za usiku, usiku wa manane, akiendesha summit ya marais kutoka East Africa na South Africa kwa sababu ya fujo kule DRC. Sudan ndio hiyo. Tumeona magaidi yanaanza tena kusumbua ndugu zetu upande wa Somalia. Sasa wewe, DRC ndio hiyo, Sudan ndio hiyo, South Sudan ndio hiyo. Tumeanza kuona shida inarudi hapa. Don't take peace for granted. Do not take peace for granted and the unity of the nation for granted. Tumekaa hapa tunazungumza hivi because there is peace in Kenya. Ndio kwa sababu tuko hapa. Kule Sudan, Vice President amewekwa under house arrest. Wakati peace effort inatoka Kenya, watu wanafikiri tunapoteza wakati, but I want to tell you, if all these countries become insecure around us, hiyo fujo itaingia hapa. Kwa hivyo jukumu la Mheshimiwa Rais ni kwamba ikiwezekana tuzime hiyo fujo ikiwa nyumbani kule, isifike hapa. It will be more expensive if the trouble comes to visit us here. Ndio kwa sababu kuna efforts za kuleta peace katika hizi nchi jirani kupitia kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. And it is expensive. Kudumisha amani is an expensive affair. But to live without peace is even more expensive. Conflict is more and more, much more expensive. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, let us embrace unity, dialogue, majadiliano. Ndio kwa sababu pia kuna broad-based government, ili tusiwe na furugu ambayo haina maana. Serikali ya Kenya ilikuwa imeanzisha mpango Universal Health Care Fund. Kweli kumekuwa na siasa hapa na pale, mjadala mkali, haifanyi kazi, mara inafanya kazi, mambo kama haya. Mimi nataka niwaambie na niwasihi kama Wakenya kwamba sasa kama tulikuwa tunafanya siasa kuhusu Universal Health Care Fund, tuepukane na siasa, tujipange vizuri na Universal Health Care Fund, kwa sababu tayari nimewaambia Amerikani imesema hatutaki mambo ya kusaidia wagonjwa na mambo ya afya kwa wengine. Tunapunguza uzito wetu, wa Afrika wenyewe wajitegemee. Global Fund hakuna kitu. Sasa ni jukumu tujue kwamba tunaambiwa sisi tulinde wagonjwa wetu na Waamerika walinde wagonjwa wao, Wa Europa walinde wagonjwa wao, na sisi tulinde wetu, tuchunge wetu. Ndugu, sasa wakati umefika tuikumbatie hiyo Universal Health Care Fund.
Tuangalie kwamba pahali kuna makosa kwa teknolojia hapa na pale, turekebishe, lakini tuanze kuhakikisha pesa zinatoka katika Wakenya wenyewe za kulinda wagonjwa wetu. Tunaweza sema kwamba the golden era of aid has come to an end. The golden era of aid has come to an end. Sasa haya mataifa yameanza kujiangalia kindani. Yale mataifa ya Europa sasa yanaanza kuona kwamba ni lazima wabadilishe bajeti yao, waanze kuchunga maslahi ya Waeuropa, sio maslahi ya mataifa la bara la Afrika, maslahi yao wenyewe. Na pia wameanza kuona kwamba waanze kujimudu zaidi kwa mambo ya kisilaha, kwa sababu ule mpango wa NATO unabadilika pia. Kwa hivyo kule Europa tutaanza kuona pia bajeti zinapunguzwa kwa mambo mengine na wanaongeza bajeti ya kujihami na silaha. Kwa hivyo ndugu na dada Muislamu na Mkenya mwenzangu, funzo letu ni nini? Funzo ni kwamba ni lazima sasa tuwe na mikakati ya kujitegemea. Hakuna njia mbili wala tatu, ni njia moja sasa. Tuwe na mipango ya kujitegemea. Na ndio kwa sababu tuko hapa kwa Malindi Education and Development Foundation, barabara ya kujitegemea. Serikali ya Kenya ilikuwa imeanzisha mpango Universal Health Care Fund. Kweli kumekuwa na siasa hapa na pale, mjadala mkali, haifanyi kazi, mara inafanya kazi, mambo kama haya. Mimi nataka niwaambie na niwasihi kama Wakenya kwamba sasa kama tulikuwa tunafanya siasa kuhusu Universal Healthcare Fund, tuepukane na siasa, tujipange vizuri na Universal Healthcare Fund, kwa sababu tayari nimewaambia Amerikani imesema hatutaki mambo ya kusaidia wagonjwa na mambo ya afya kwa wengine. Tunapunguza uzito wetu, wa Afrika wenyewe wajitegemee. Global Fund hakuna kitu. Sasa ni jukumu tujue kwamba tunaambiwa sisi tulinde wagonjwa wetu na Waamerika walinde wagonjwa wao, Waeuropa walinde wagonjwa wao, na sisi tulinde wetu, tuchunge wetu. Ndugu, sasa wakati umefika tuikumbatie hiyo Universal Healthcare Fund. Tuangalie kwamba pahali kuna makosa kwa teknolojia hapa na pale, turekebishe, lakini tuanze kuhakikisha pesa zinatoka katika Wakenya wenyewe za kulinda wagonjwa wetu. Mimi nasema kama Musalia, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027. Haya maneno yote yakiwa pale, ni haki ya watu kuzungumza, lakini nataka niwaambie itakuwa vigumu sana.
Wameshikana kwa serikali ya broad based. Ati sasa utaenda huko hey. Kwa hivyo mimi nataka tushikane, tufanye kazi pamoja, tuvuke vizuri, tuwe na proper resource allocation kwa bunge letu ili kila sehemu ya taifa letu ipate haki vizuri. This is that opportunity. Unajua, kuwa na bunge ambayo uko na majority na enough members of parliament ambao mnaweza shape agenda ya taifa, it is not easy. In many countries it is not easy. But we have a golden opportunity as Kenyans with the cooperation of Kenya Kwanza and the cooperation of ODM in the broad-based government. We have the greatest opportunity in a long time for us to correct and shape the agenda of this country for the better for many years to come. Let us take full advantage of it. Let us do it. So, we are here. Eid Mubarak. Tumeona mchezo, sometimes people think it's a game. My dear brothers and sisters, it's not a game. Tuambie watoto wetu, it is not a game. Baya akiingia university akifundisha, vijana wetu wakienda kwa university, saa zingine wanasema tunataka tuonje fujo kidogo ndio tujue fujo iko vipi. Alafu inawachamusha ili wafanye some commotion, wanataka kuonja. Tafadhali muonje ile kidogo, lakini msijaribu kwenda mbali zaidi, kwa sababu peace is very difficult to restore in any nation. Kwa hivyo niko hapa kusisitiza hivyo na kusema tunataka this cooperation between serikali ya William Ruto, Kenya Kwanza, kushikana na Mheshimiwa Raila na kushikana na viongozi wengine wote. Let us pull together. We can disagree, which is all right. And we must disagree from time to time, but we should not fight. We should not fight. Let us work together. Let us correct each other. Let us criticize each other, but let us be reasonable in what we do so that we move forward together.
We have a president who loves this place. Na unajua mimi mara nyingine wanamwambia president, unajua wewe kabila yako wa hapendi kusikia nikisema kabila. Wewe kabila yako na kabila yangu na hawa wakina Mudavadi hawa wakati wa ule wa Masinde Muliro, Ronald Ngala na Gideon Moi, sote tulikuwa wamoja. Ama nyinyi wazee, sisi tulikuwa hivyo kwa chama kinaitwa KADU wakati huo. Sasa we have come back to that time. Hawa Waluhya wameingia, sisi tunaingia, na wale Wakalenjin wamefanya nini? Wameingia. Wale ambao hawataki kukaa ndani ya serikali hatutawalazimisha. Hatutawalazimisha. Si wale wa Munyoro wamesema hawataki kukaa ndani ya serikali, wafungue njia wafanye nini? Waende. Sisi tuingie tuvune yale matunda ndani ya nini? Ya serikali. Na serikali iko na matunda mengi sana. Leo hii katibu wa shetani, kijana wa Pwani, yeye ndiye mdosi wa National Transport Safety Authority, NTSA. Leo president amempatia cheo. Si ni kijana wa Pwani? Sasa mimi sijui sisi tunangoja nini tena, ama ni nini tunatafuta tena. Mimi nikiulizwa nasema sisi wa Pwani tuko ndani ya nini? Ya serikali na hatutoki. Ama nyinyi mnataka kutoka? Kama noma noma, hapo hapo hapo, ama vipi?
Huyu ndugu yetu yuko katika cabinet office, Idris. Tumepata Professor Shokat, sasa atakusimamia masala ya research. Tuko na ndugu yetu huyu Abdisalani, japokuwa anatoka Mandera, atakuwa katika mambo ya national coordination. Tuko na yule kijana ndugu yetu Mwadime katika masala ya labor kutoka Taita Taveta.
Tuko na Waziri Joho, tuko na Waziri Mvurya, tuko na speaker na hata muko na Secretary General anaendesha masala ya chama tawala ndani ya hii taifa la Kenya. Wale wanaompinga William Ruto, ukiangalia ni wale watu ambao wana ile sera ya entitlement kwamba wao ni wabora kuliko kila mtu, kila mtu mkaratasi, kila mtu mavi. Wakajihisi kwa nini kina Sarai wamepatiwa nafasi zilizoko, lakini ni kwa ajili kina Sarai wamesoma, kwa ajili umma wetu umesoma, kwa ajili watu wetu wanajifahamu kisiasa, kwa ajili ndugu zetu wameingia kibiashara. Na tusikubali tena mtu yoyote kututoa ndani ya serikali. Tuminyane humo humo, akija Joho songea, akija mwingine songea, akitaka kuingia Mung'aro songea, mpaka tujae humo humo hata tufike na hali ya kusuffocate. Lakini tusitokeni tena katika serikali, maanake wale waliotupisha hizi nafasi wana nia mbaya na sisi. Mwingine asema sijui mlima, sisi tuendelea kumlima. Huyo mtu amejaribu kutia kasumba, na nawaambia jamaa zake kutoka Mlima Kenya, simameni na Rais William Ruto kuunganisha pamoja taifa la Kenya. Sisi pia sasa tuko na sauti, na sisi pia sasa tutahesabika. Hamutotufanya tena yale mliotufanya. Kama hamtokana Wakenya wengine, Wakenya wengine wataendelea na safari ya ujenzi ya taifa. Mtakapokuwa tayari mtakuja kushirikiana na sisi. 2027 tuamrudisha Ruto, na 2032 tutaendelea na wengine ili Kenya iungane, kila pembe ya Kenya ipate uongozi.
Tuko na sheria karibu 700 ambazo wamezipanga ili bunge lijadilie alafu iwe sheria. Lakini ukifanya hesabu, niliwauliza hebu nipatie hesabu ya public participation for all these legislations mnaleta, itakuwaje? Wakaniambia, na niko na record, zingine ni 10 million na zingine zinafika 50 to 100 million at public participation. Sasa ukiwa na sheria 700 ambayo tunapanga tupitishe na ufanye hesabu na 10 million, tumeenda chini, hiyo ni 7 billion shillings. Yaani serikali kuu inafanya public participation, alafu bunge inafanya public participation, alafu Senate inafanya public participation, alafu inaenda kwa county government, alafu county government nayo inafanya public participation kwa sheria ile moja. Je, ndio kwa sababu tulikuwa tunasema Auditor General ni vizuri aangalie hii hesabu ya public participation inafika wapi. Sasa ikiwa public participation, sisi kuzungumza hapa na kuulizana hii sheria itakuwa vipi, ikiwa tutafanya bilioni 7, bilioni 8, bilioni 10 kwa mwaka kwa public participation, je, unajenga hospitali? Unaweka dawa kwa hospitali? Ama unafanya nini? Na ikiwa sasa tunaambiwa sasa tujichunge, kwa hivyo sisi wote lazima tukaze mishipi. Hata kwa mambo ya kisheria tukaze mishipi, tuangalie kwamba public participation tutaifanya vipi, kwa sababu ni jukumu la kikatiba, lakini ni vipi tutafanya ili gharama ya public participation isije ikashinda gharama ya kupatia wananchi dawa kwa hospitali. Na haya ndiyo masuala nyeti ambayo ni lazima tuyazungumzie ili tushikane na tuone kwamba tunaenda mbele kwa njia inayofaa.